Hata umaarufu wa passport ya Kenya inateremka. So na ni swala pia ambalo linaleta mafikira mengine magumu, tukijua kwamba kuna ma ISIS upande wa Somalia, kuna ISIS, kuna extremists kule, wao wanaingizwa hapa, na ni wale watu mimi na President Kibaki nikiwa makamu wake. Kibaki alikuwa chairman wa National Security Council, mimi nilikuwa naibu wake. Na wakati mmoja tukaamua kwamba walipompiga mtalii mmoja Lamu, mama kikongwe, sisi tukasema nao wacha askari wetu wafuate hawa because nakumbuka wakati ule Jenerali Kianga alikuwa amiri jeshi, alikuwa chief commander, what is it, CDF. Sasa akaja akatuarifu kwa Security Council kwamba it's not a matter of when, not a matter of if tutapigwa, it's a matter of when. Ndio mambo haya mengine yakatokea upande wa Dusit na kule baadaye. Kwa hivyo mambo ya Somalia ni mambo ambayo ina changamoto kubwa. Naelewa kwamba President Uhuru kabla pia atoke alianzisha kikosi maalum ambacho kinapekua pekua wasafiri, usafirishaji baina ya mji wa Thika na Mwingi, inaitwa Border Patrol Unit. Vijana ambao wamekuwa specially trained kuangalia mambo haya. Kwa hivyo we have an existential threat ya nchi hii, sio kutoka kwingine, lakini across our border. Na lazima tutofautishe Wakenya, Wakenya, wa Somali, wa Kenya. They don't need special treatment. Wao wenyewe ni Wakenya. Ikiwa wanataka vitambulisho wanapata vitambulisho. It's not a favor. William Ruto alisema nyinyi sasa hamtafanyiwa lolote, mnapatiwa vitambulisho. Limewaudhi swala hilo, limewaudhi wa Kenyan of Somali origin ambao wanasema sisi we are Kenyans, we don't require special treatment, this is our country. Yeah? Kwa hivyo mambo wengine wanatumia kisiasa, lakini wenyewe wameerefuka, wenyewe wanajua. Kama ambavyo nasema jamii wa Somali wanategemea sana wazee. Ushauriano wa wazee, kama kuna tukio wana move very quickly. That is what happened in the case of Mwingi.
Mheshimiwa, kwa mtazamo wako, inaweza kuwa hizi ID zinapeanwa kwa sababu za uchaguzi wa mwaka ujao?
Nani anayejua? Kwa sababu kama hizi siku 2 zilizopita waliopatiwa vitambulisho walikuwa idadi ya watu 178. Sasa huwezi uka change much, ingawaje ukiwa kuchaguliwa rais wa Kenya unahitaji kulingana na katiba 50 plus 1 vote. Kwa hivyo kila uishiwa basi, kwa hiyo anataka hali ya usafiri kama ambavyo nitangulia kusema, anahitaji apatiwe passport na pia asajiliwe kama mpiga kura. Sasa mtu kama huyo anaweza kufanya lolote. So lakini kusema kweli, kwa sababu siasa na matukio ya uchaguzi inategemea idadi ya wapiga kura. Bado idadi ya wapiga kura wengi wa Kenya hii, nani hajui kwamba jamii ya Mlima Kenya ni wengi, ni wengi. Ukiongeza jamii ya Mlima Kenya na ile ni sasa inajulikana kama Southern Gema, Mlima South, hiyo idadi peke yake inatosha kumweka mtu rais. Na ndio mimi wakati mmoja